Bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wetu wa umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nitangulize kujihusia mimi mwenyewe nafsi yangu, lakini sambamba na hilo niambatanishe kukuhusieni ndugu zangu watukufu Waislamu juu ya majambo makuu mawili ambayo ni muhimu katika maisha yetu. La kwanza, tuendeleze uchamungu kwenye maisha yetu, lakini la pili, kuendeleza utiifu juu ya maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe pale ambapo Mwenyezi Mungu anatuamrisha basi tuamrishike, na pale ambapo Allah anatukataza basi tuwe ni wenye kukatazika. Kwa kufanya hivyo tutakuwa watiifu, na hapo hapo tunatengeneza uchamungu wetu. Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imesimuliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Umar ibn al-Khattab amepokea hadithi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha ta'ala khalaqa fil ardi alfa ummatin min al-khalqi sittumi'atin fil bahri wa arba'umi'atin fil barri. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuhabarisha ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika ardhi viumbe au makundi 1000 ya viumbe, makundi 1000 ya viumbe. Katika makundi hayo akayaeleza ya kuwa yamegawanyika, makundi 600 yanaishi baharini na makundi 400 yanaishi bara, kwa maana ya nchi kavu. Kwa hivyo haya ndio maelekezo ya taarifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika hawa viumbe wako viumbe ambao wamegawanyika kwenye mafungu mbalimbali, na katika mafungu hayo, la kwanza kabisa kuna kundi la viumbe hai na kundi la viumbe visivyo hai. Na katika upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umewekewa kwa gredi kutokana na viumbe wake hao. Na kwanza wakasema, inna ahabba almakhluqati inda Allahi dhawil hayati, katika viumbe wanaopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaopendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika makundi haya mawili, viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai, ni vile viumbe hai ndivyo vinavyopendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko visivyokuwa viumbe hai. Tunapozungumzia viumbe hai, utawaweka wanadamu, utawaweka wanyama, lakini pia utaiweka na mimea inaingia katika viumbe hai, kwa sababu ni viumbe ambavyo vinakubali uhai wake na kuna wakati vinaweza vikafa. Hata mmea mdizi wako unaweza ukafa, lakini umetokana katika mazingira ya uhai, baadaye unaweza ukafa. Mwembe wako, mkorosho wako unaweza ukafa. Basi hivyo hivyo na mwanadamu na wanyama. Kwa hiyo viumbe hai kuna wale ambao tunaozungumzia hawa wanyama, wanadamu, lakini pia kuna mimea.
Na viumbe visivyokuwa hai ni kama vile mawe. Mawe si katika viumbe hai, jiwe utakapoliona liko hivyo hivyo, halifi, yani halina mabadiliko kwamba kuna wakati linaumwa jiwe, kuna wakati linaweza likasinyaa jiwe, na kuna wakati linaweza likafa kabisa jiwe. Jiwe liko hivyo hivyo kama lilivyo, labda ulitafutie namna ya makusudi katika namna ya kulipondaponda ili mradi liweze kutoweka kabisa. Ndugu zanguni, kwa hiyo viumbe hawa wa dizaini mbili, viumbe hai ndio ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitazama kwa upendo wote, lakini pia katika viumbe hao hai pia wamegawanyika, kuna makundi mawili mengine. Kuna wale viumbe wenye hisia wanaitwa dhawi shuuri, viumbe hai vyenye hisia, na kuna viumbe hai visivyokuwa na hisia. Viumbe hai vyenye hisia ni kama vile wanadamu, wanyama wana hisia, lakini viumbe hai visivyokuwa na hisia kama vile mimea. Sasa katika hawa wanaotazama katika upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko vingine ni wale viumbe hai wenye hisia. Lakini pia hao hao wakagawanyika tena katika makundi mawili. Kuna viumbe hai vyenye hisia vyenye akili na viumbe hai vyenye hisia visivyokuwa na akili. Hapo sasa ndio utampata mwanadamu anakaa nafasi yake, ni kiumbe hai mwenye hisia alafu pia ana akili. Lakini unamtoa mnyama ambaye yeye ni kiumbe hai, anazo hisia lakini hana akili. Na utaona utukufu wa mwanadamu umekaa hapo kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililonyooka, umbile la sawasawa, umbile zuri zaidi. Ni kwa sababu kipengele cha akili tu, si kwa sababu ya appearance na muonekano wake, lakini ni upande wa akili. Walaqad karramna bani adama, utakuta aya zinakuja kwamba hakika tumewatukuza na kuwaheshimisha wanadamu, ni kwa sababu ya kipengele cha akili na sio kipengele kingine. Ndugu zangu watukufu, sasa katika hawa wenye akili pia wamegawanyika tena makundi mawili. Kuna wanadamu wanaotumia akili zao vizuri katika kuhakikisha wanatafuta upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maisha yao na mifumo yote wanayoishi kwenye ulimwengu wao, na kuna viumbe ambao wao siku zote wanatafuta mapenzi na ibilisi na kutafuta kero namna gani watamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wakwazane naye. Hawa wakigawanywa wanaonekana viumbe waliokuwa wanapendwa zaidi au wanaopendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale waliokaa katika mkao wa kutafuta upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko wale ambao wanatafuta upendo wa ibilisi huku wakimkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kwa kipengele hiki sasa, mimi na ninyi tutatafuta mahala gani pazuri pa kukaa katika mfumo wetu wa maisha. Sisi ndio viumbe hai wenye hisia, lakini pia tuna akili. Lakini kwenye matumizi ya akili tunatofautiana. Wako ambao akili zao wanazitumia katika kutafuta radhi na upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako ambao wanatumia akili zao kutafuta namna ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wote wanatumia akili, ila tunatofautiana katika mfumo wa matumizi ya akili. Na ndipo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha upendo wake upo kwa upande gani kwenye makundi haya mawili, sema inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anawapenda wale wenye kutubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anawapenda wale wenye kujitwaharisha na machafu. Na ndipo hapo tukimtazama katika miongoni mwa wale ambao waliotumia akili katika kutafuta upendo wa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yao, tunamkuta kuna mtu mmoja katika mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Maarufu al-Karkhi. Maarufu al-Karkhi huyu huwa ametajwa tajwa hata katika tawasuli hizi za Tariqatul Qadiriyya. Kusoma soma utamkuta kule ametajwa wa bisirri saqati wal Junaidi wa bil ma'rufi al-Karkhi muradina, ametajwa kule.
Sasa huyu Maruf anaitwa Maruf ibn Fairuz al-Karkhi, bwana mkubwa huyu, yeye wakati anaizungumzia tasawufi, yani maana halisi ya neno tasawufi, alisema kwamba at-tasawufu huwa at-tawaqi min al-akdari wat-tanaqi min al-aqdari. Maana halisi ya tasawufi, ili mtu hata kama akitembea huko akasema mimi bwana msufi, mimi mtu wa tasawufi, ajue maana halisi ya tasawufi. Na hata kama kuna mtu anaebeza tasawufi, basi pia anatakiwa ajue maana halisi ya tasawufi, ili aone ule uharamu wake na kutofaa kwake tasawufi kwamba haifai chochote, aone katika maana hiyo. Anasema maana halisi ya tasawufi ni kwamba ni mtu kujikinga, atawaki minal akdari, ni kujikinga na takataka zote ambazo zitakuja kumchafua akose upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajikinge nazo. Lakini pia watanaqi minal aqdari, na kujisafisha na machafu yote ambayo tayari kashakuwa nayo, ili atafute upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa alishamkera kwa kujichafua na machafuko hayo. Hii ndio maana halisi ya tasawuf, kwa maana anaingia inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Pale ambapo ushachafuka, tafuta namna ya kujisafisha ili mradi ukae katika mahala salama. Pale ambapo umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta namna ya kumtaka radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye mwenyewe ilifika wakati aliishi maisha hayo, na ndio maana akajua maana halisi ya tasawufi. Kumbe tasawufi ni kuishi maisha haya, na ukishafika katika mfumo huo ukaishi mpaka upendo wa Mwenyezi Mungu ukakaa vizuri kwako, wewe unakuwa katika waja gani? Inna lillahi ibadan idha aradu arada, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake. Wale waja wakitaka jambo, basi wanalolitaka wao na Mungu anataka hilo hilo, kiasi ambacho unakuwa kuna mtu anaitwa mujabu dawa, yani akimwomba Mwenyezi Mungu, akiinua mikono ya Rabbi, kuna kadha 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 kadha, majibu yake yanakuwa ya haraka kujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe amejisafisha katika namna ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mbali nako na kutafuta upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kafanya kuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa nini akiinua mikono akimwambia Allah jambo lake, Allah ampelekeze au amsaliti? Hawezi kumsaliti, hawezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, huyu bwana yeye aliishi maisha hayo na akaitambua tasawufi katika namna hiyo. Siku moja, katika moja ya matukio ya karama zake, alijiwa na mtu mmoja alikuwa amepotelewa na baba yake anaitwa Muhammad, anaitwa Mzee Muhamedi kwa maana ya Kiswahili. Mzee Muhamedi alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kijana wake baada ya kumtafuta harakati zote akachemka, akaenda kwa huyu maarufu Al-Karkhi. Alipofika akamwambia, Sheikh, bwana, mimi nimekuja, lakini hapa nilipo ninapozungumza na siku kadhaa namtafuta mzee wangu, amepotea katika mazingira ya kutatanisha na mpaka sasa sijampata. Ah, wewe unatakaje? Mimi nachoomba fanya namna unavyojua wewe ya kumwambia Mungu ili baba yangu arejee nimpate. Wako ndani katika jengo la Maarufu al-Karkhi. Kijana huyu anatoa maelezo hayo. Mwamba huyu aliinua mikono akasema, Allahumma inna samaa samauka wal arda arduka wama bainahuma laka faati bi Muhammad. Sema ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu, unaiona hiyo mbingu ni yako, ardhi pia ni ardhi yako, lakini pia vilivyomo katika mbingu na ardhi vyote ni vya kwako wewe Mungu. Ninachokuomba tuletee huyo mzee Muhamedi arudi hapa. Tunakuomba mzee Muhamedi arudi huko kote, mahala kote alipopotelea, tunamtaka arudi kwa idhini yako Allah. Basi muda si mrefu wanatazama mlangoni, wanamkuta yule mzee amesimama pale mlangoni analia tu, mchozi unamtoka. Bwana mdogo akamkimbilia baba yake akamkumbatia, anamuuliza, bwana, ulikuwa wapi? Akasema hata sielewi nilikuwa wapi, na hapa hata sielewi tuko wapi. Kahurumika. Maana yake ni watu ambao waliishi katika maisha ya kutafuta upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wakakaa katika daraja ambalo wakitaka jambo kwa Mungu na Mungu anataka hilo. Ndugu zangu watukufu, Ukitaka kuwa kiumbe hai mwenye hisia, mwenye kutumia akili, ambaye pia utajenga upendo wa dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha ulipokosea mtake radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta toba. Lakini pia kama kuna namna ambazo unazifikiria mbaya kuziendea, tafuta namna ya kujikinga mapema, usiziendee hizo, kwa sababu utatengeneza kero baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, kama tunakumbuka kwamba maisha ya duniani ni mafupi na tunapita, si mahala ambapo kwa kujifanya tunapoteka kabisa, kwamba tuko tayari kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima katika mifumo ya kutafuta riziki. Inafika wakati mtu yuko tayari kumuudhi Allah bora apate. Inawezekana utakachokipata usikitumie na hatimaye ukaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati una furushi la madhambi na wala hujafaidi iko ambacho ulikitafuta kwa namna hiyo. Tengeneza upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi zako, tengeneza upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika harakati zako. Kwa namna yoyote usitafute namna ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho la kujifunza, kuna tukio wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu warda. Siku moja anasimulia mwenyewe Abu Huraira hadithi hiyo. Siku moja walikuwa wanatoka kuswali swala ya Isha wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamefuatana. Baada ya kumaliza swala, wanafika mahala njiani, kando kando ya barabara, wakamkuta yuko mwanamama amejiinamia pale, amepiga nikabu zake, amekaa. Kumbe lengo lake alikuwa anawasubiria wale watoke msikitini, ye ana haja ya jambo lake, na jambo lenyewe ana jambo linalomtatiza katika masala, hajui nini cha kufanya. Akamsimamisha Abu Huraira, akamwambia Abu Huraira, mimi nakuomba nipe muda dakika kadhaa tu na jambo langu. Basi sawa, haina shida. Rasulullah, nakuomba radhi, huyu mama ameniomba ana jambo lake. Mtume akamwambia haina shida, msikilize. Rasulullah yeye akaondoka. Abu Huraira akamsikiliza, una jambo gani wewe mama? Mama akasema, ya Aba Huraira, inni irtakabtu dhanban kabira, hakika mimi bwana Abu Huraira kuna dhambi kubwa nimelifanya. Dhambi wama dhambuki, dhambi lako ni lipi? Akamwambia, kwa kabla sijakutajia dhambi langu, nataka unisaidie fatwa moja. Fahali min taubati, je, mimi naweza nikaleta toba kwa dhambi hilo ambalo nitakutajia na toba yangu Allah akaipokea kweli? Ya, kwanza kabla sijakutajia kwamba Mungu atapokea toba yako au hatopokea. Wama dhambuki, dhambi lako lenyewe ni lipi ulilolitenda wewe mpaka una mashaka nalo? Akasema yule mama, inni zanaitu wa qataltu waladi minazina, mimi bwana, kuna jambo niliteleza katika maisha yangu, nilifanya uzinzi na hatimaye uzinifu ule ukanifanya nipate ujauzito, na baada ya kupata ujauzito nikaona hapa itakuwa fedheha, nikatoroka mazingira ya nyumbani, nikampata msamaria mwema akanistiri huko, nikakaa huko mpaka muda wa kujifungua ulipofika, nikajifungua mtoto, alhamdulillah. Lakini nikaona hata kama nikirudi nyumbani alafu tena nina kitoto hiki na mimi sijapata ndoa, itakuwa ni sehemu moja ya fedheha, sijui uso wangu nitauweka wapi, lakini sijui namna nitakavyopokelewa na familia yangu itanipokeaje. Nilichokifanya nikaona ni bora kwenda kujibu maelezo ya swali nitakaloulizwa ulikuwa wapi, naweza nikajitetea kuliko nina kitoto sasa nitajiteteaje? Nitaonekana labda nilichepuka, nilikuwa naishi na mchepuka mpaka nikazaa naye. Sasa namna nzuri ya kufanya kwa fikira zangu nilivyoona, nikaona nikiue kile kitoto. Wakataltu waladi minazina, kile kitoto nikakifinyilia kwa mbali nikakiua. Sasa kwa haya niliyoyatenda ndio bado akili yangu inanicheza, sijui je, toba yangu nitakayoleta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atanipokea kweli mimi, atanikubalia toba? Hapo ndo mashaka niliyokuwa nayo. Abu Huraira aliposikia yale maneno, Ajabu, na akamuona ni mwanamke wa ajabu, ana ukatili kupita kiasi. Maneno aliyoyatoa Abu Huraira, akamwambia halakti wa ahlakti ma laki min taubatin, asema wewe ulichokifanya kwanza umeangamia kwa kutenda jambo la uzinzi. Ule uzinifu uliofanya kwa kuwa ni jambo la dhambi, umeangamia kwenye lile, lakini bado haitosheki katika hilo. Maana yake pia wa ahlakti, na umeangamiza kiumbe kisichokuwa na hatia. Mimi mtazamo wangu, hakuna toba yote utakayoleta kwa Allah akakukubalia, haipo, ushafeli. Mama yule faswahat swayhatan wa kharrat maghshiyan alaiha, akapiga ukelele mkali na akaanguka na kupoteza fahamu pale pale. Abu Huraira hakujali, akaona achana na hata kama akifa katika mazingira akifa atajua mwenyewe, mimi nishamchania makamu. Akaondoka. Sasa wakati anaondoka, alipofika mbele akawa anafikiria, ufti wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina adharina, hivi mimi nathubutu kutoa fatwa na ili hali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio muhusika wa fatwa, yupo katika mgongo wa ardhi. Nimefanya kosa kubwa sana, kwa sababu mimi kilichonifanya nitoe fatwa ile ni mihemko yangu. Akarudi nyumbani, lakini hana raha, na ule ni usiku. Usiku ule akakosa kulala, anafikiria fatwa aliyoitoa, je, itaendana na uhalisia? Inawezekana ikawa si fatwa sahihi atakapomfikishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile hali ikawa inampa maumivu makubwa sana. Na yule mama alipozinduka akaondoka zake nyumbani, naye akawa anakosa usingizi kutokana na mazingira kwamba mimi tena Mungu hatonipokea tena. Abu Huraira kulipokucha asubuhi, baada ya kuswali tu salatul fajri, ikabidi akutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kwenda kujua usahihi wa fatwa aliyoitoa. Ametoa fatwa au amefyatua? Anataka ajue usahihi wa ile fatwa yake. Akamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kadhia yote ile na fatwa aliyoitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lake la kwanza akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tatizo kubwa umelifanya Abu Huraira. Abu Huraira, wewe halakta wa ahlakta, wewe ndio ulioangamia na wewe ndio umeangamiza, sio yule uliomueleza maneno hayo. Wewe ndio ulioangamia, kwa sababu kuangamia kwa kwanza umetoa fatwa ambayo huna elimu nayo, umetumia jazba, umetumia mihemko, umeangamia kwenye hilo. Lakini umeangamiza kwa maana kwenda kumpa mtu stresi za kujikatishia tamaa juu ya toba kutokana na dhambi aliyolifanya. Haya, aina kunta ya Aba Huraira an hadhihi alayat, wewe Abu Huraira, hivi ulikuwa wapi? Umesahau aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, kuna maneno yake ameyasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akamsomea aya hizo zinazopatikana katika suratu Al-Furqan kuanzia aya ya 68 mpaka aya ya 70. Akasoma Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kumkumbusha, kwani wewe ulikuwa wapi katika aya wakati aya hizi zinaelezwa? Wewe ulikuwa wapi Abu Huraira? Wewe kila siku unakuja kupokea maneno kwangu, inakuwaje? Ulifeli wapi? Akasoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya zifuatazo: billahi minash shaitani rajim والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Hivi aya hizi umezielewaje? Mungu asema kuna madhambi ya aina tatu. Ikitokezea mtu amefanya dhambi La kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kumchanganya kiumbe mwingine, maana shirki hiyo, akamshirikisha Allah kwenye ibada. Dhambi la kwanza. Ikitokezea mtu ameiua nafsi ya mtu mwingine pasi na haki, dhambi la pili. Lakini pia ikitokezea mtu amefanya dhambi la uzinzi kazini, dhambi la tatu. Mtu akifanya hayo ndio yalqa athama, atakayejiepusha hayo basi huyu maana yake atakuwa amekaa katika nafasi nzuri. Waman yafal dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo huyu anapata madhambi. Lakini usisahau pamoja na madhambi yake, yudhaaf lahu aladhabu yauma alqiyamati wa yakhludu fihi muhana, siku ya Kiyama atazidishiwa madhambi yake, atazidishiwa adhabu juu ya adhabu, na atakwenda kukaa milele motoni hali ya kudhalilishwa. Haya ni maneno ya Mungu anasema hivi, lakini mbele akasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule atakayetubia, wale watakaoleta toba wakajenga imani ya sawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakatenda na matendo yaliyo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati, watu hao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwabadilishia yale maovu yao kuwapa mema. Sasa wewe umesahau nini? Hata kama amefanya hayo, akileta toba ya kweli, akasimama katika nafasi hii, huyu anakubaliwa toba. Abu Huraira analia sana, kwa kweli mimi ndo nimeangamia na mimi ndo nimeangamiza. Alitoka pale mbio, anamtafuta yule mama kila kona, naulizia watu huku na kule, mpaka hatimaye jioni jua linakutwa, ndo anafika mahala ambapo yule mama anapoishi. Alipofika akampa taarifa hii kwamba kweli nilikupa taarifa au fatwa kutokana na lile ulilolisema, lakini fatwa ile nimekwenda kuhakiki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe sivyo nilivyosema. Kwa usahihi wake, ukileta toba Allah anakukubalia. Pale pale mama yule akapiga kelele nyingine sasa ya furaha, kushangilia, kumbe mimi nikileta toba Allah ananikubalia na ninaweza nikaondoka nikiwa salama. Hili jambo kubwa sana. Sasa basi akamwambia Abu Huraira, inna li hadiqatan sadaqatan lilmasakin kafaratan lidhambi, mimi bwana nina shamba langu Abu Huraira, shamba lile nalitoa sadaka kuwapa maskini ili iwe ni kafara ya dhambi nililolifanya. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tunachokusudia kikubwa sana kwamba mwanadamu uliyekuwa ni kiumbe hai mwenye hisia kwenye maisha yako, jitahidi kutafuta namna ya matendo unayoyafanya ili utengeneze upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye sekta yoyote, tanguliza upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, litakusaidia hilo kupata mafanikio sahihi. Ukikosa kutengeneza upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ukifanikiwa, mafanikio yako hayo hayatokuwa ni mafanikio sahihi. Kwa sababu gani? Utatengeneza chuki badala ya kupendwa na Allah. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Tutumie fursa hii, mimi na wewe, tulipomkosea Allah tubadilike. Tupo katika mwezi huu Rajab, basi tujitahidi kubadilika mapema, kuyabadilisha yale maovu tuliyoyafanya, kujitahidi katika kutenda yaliyokuwa mema. Shaabani inakuja na hatimaye Ramadhani itaingia. Basi tukijiandaa mapema katika kujisafisha kwenye machafu yetu na kuyatenda yaliyokuwa mazuri, ili kutafuta namna ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yetu yatanyoka vizuri na mafanikio yetu yatakuwa ni mafanikio sahihi na sio kuwa mafanikio ya magendo. Duniani tunapita, tuna maisha mengine baada ya hapo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات.